Wewe mimi leo nifahamu.
Kwani brother, huyu nani yako wewe?
Wewe ni mke wangu.
Ni mke wako. Adriana, huyu nani yako? Nimekuuliza
Mimi jamani, kusema kweli sina majibu.
majibu hauna, mbona download yani? Nimekuuliza huyu nani yako?
Sina majibu na sina cha kujibu.
Huna cha kujibu.
Ndio.
Wewe brother, huyu ni mke wako.
Wewe ni mke wangu.
Wewe nani yako?
Nimesema mimi acheni kunichanganya, mbona mnielewi?
Sio tukuchanganye, nisikilize. Yaani issue iliyopo hapa ni kunaongea ni kitu ambacho kimenyooka, kiko straight, hatutaki mambo ya vice. Wewe huyu ni nani yako?
Sasa nisikilize nikwambie.
Ndio.
Huyu ni mtu wangu.
Mhm.
Sawa. Huyu ni mtu wangu,
Mke wako.
Kwa nikuulize swali.
ni mwanaume wangu.
Huyu ni mwanaume wako na mimi
Ndio.
Kabla hii video haijaendelea, naomba nikuombe kitu kimoja ndugu yangu. Mwaka ndo naisha hivi. Katika hiyo simu yako hapo chini kuna neno jeupe limeandikwa subscribe. Liguse hilo neno, alafu nenda kaguse ile alama ya kengele. Hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata kila video yangu ambayo nitaiposti katika YouTube channel yangu. Na kuomba leo hiyo ya mwisho basi. Gusa. Gusa tu hilo neno. Gusa basi. Ewa, sasa. Acha hizo. Hapo umenifurahisha.
Mwanaume wangu.
wewe unataka kutuchanganya, yani umekuwa kama nani? Yani unataka kama pilau.
Kuna wanaume wawili?
Kuna mume wangu na kuna mchepuko wangu. Mbona yeye ana machepuko nje huko ya kutosha?
Nisikilize, kwa hiyo nani mume wako na nani mchepuko wako?
Afu sikia.
Nani?
Kwa hapa nani mume wako na nani mchepuko wako?
Nani mume wako, nani mchepuko wako?
Mume wangu huyo, mchepuko wangu huyo.
Kwa ni
Mimi mchepuko wako.
Ndio, ndio.
Mimi. Mimi.
nani, kwa nini sasa umekuja?
Unajitambua kweli? Wewe unajitambua mimi mchepuko wako?
Sasa kwa nini una mchepuko sister?
Yaani mimi leo nimekuwa mchepuko wako mimi. Si ndio?
Go down bro.
Ngoja ni kwanza niwaambie. Kama kumaliza malizaneni nyinyi wenyewe.
Brother.
Mimi kwenye hayo mambo mnayoniingiza mimi nakuwa kama sielewi.
Sasa sisi tumalize nini?
Sikiliza wewe, chukua mche wako ondoka nao nyumbani kwenu, na wewe nataka niondoke kwetu.
Kwenda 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 kwa nini?
Siwataki wote kiufupi. Ndio. Nirudishe Mbezi nyumbani kwetu. Sitaki kukaa na wewe.
Wewe hutaki tena kukaa na mimi sio?
Kwani wewe subiri, subiri bro, unajua bro, tuongee kiume kitu kimoja.
Ndio.
Huyu jamaa akaniambia kuwa asubuhi kaondoka kwenda kazini kamwacha nyumbani.
Nilimwacha nyumbani, sio siri.
Brother wewe unasema unaishi naye. Yaani hapo mbona mimi sielewi.
Wewe nyumbani, wewe asubuhi wewe nyumbani umeenda saa ngapi? Kwa inamaanisha kwa mimi nikitoka na unatoka, si ndio?
Kwani bro unatokaga usiku?
Mimi sitoki usiku.
Wewe unalaga nani unachanganya nyinyi wote watatu.
I say, ni wanawake nyoka kabisa.
Subiri. Hebu ngoja bro.
Brother.
Mbona sielewi, subiri kwanza. Wewe umemwacha nani nyumbani?
Nilimwacha huyo nyumbani.
Bro, huyu amelala kwako hajalala kwako?
Wewe ulikuwa naye nyumbani na sijui ameenda saa ngapi. Kwani amekuja saa ngapi kwako?
Brother, haya maswali mengine mimi sitoweza kujibu. Sawa.
Na ndio maana tunaongea kwa sababu sio watoto wa kiume.
Yeah. Hebu Adriana, hebu angalia huko.
Sikia, ona, unajua kuna vitu vingine unavyofanya ni utoto. Si unaelewa?
Haya, ila nyie.
Hebu ngoja mimi nimuulize yeye. Wewe huyu brother mara mwisho unaona naye lini?
Ni mwanana naye nimetoka kwake leo, ambako yeye aliondoka, mimi nikaondoka nikarudi nyumbani.
Na unajibu kwa dharau, si ndio hivyo? Kwa sababu yani unahisi kwamba siwezi nikakupiga au nisikilize.
Hebu ngoja kwa sio kwamba unaweza kunipiga wewe. Mbona mimi kwenye simu yako nimefumania vitu vingi sana kwenye simu yako, na yule mdada niliyokukuta naye huko.
Umefumania vitu gani? Ulinikuta naye, kwani wewe si tuliongea mambo yaliisha?
Aha, kumbe uwaga yanaisha tu.
Kwa hiyo ikinikuta, nisikilize sasa. Tatizo lako wewe unataka kuleta vitu kukuza yani.
Hebu chagua moja. Ubaki na brother hapa, ubaki na mimi. Unachagua yupi?
Sitaki yoyote kati yenu.
Kwa hiyo unachokitaka ni nini?
Nataka nirudi nyumbani kwetu, nirudishe nyumbani kwetu Mbezi nilikonitoa, na wewe tusijuane.
Kwa hiyo nikupeleke kwenu.
Ndio.
Kwa hiyo nikupeleke kwenu. Kwa hiyo mchele unachukua uchukue.
Sichukui.
Kweli?
Sasa na hilo issue ya ujauzito.
Hebu kwanza naomba niulize swali moja.
Tena.
Huo ujauzito ni wa kwangu au wa brother?
Kati ya wewe na wewe, hii mimba hakuna mwenye mimba yake hapa. Mimba ni ya mtu mwingine.
Kwa kumbe ulikuwa unatudanganya wote, si ndio? Kwa umeniambiaje?
Wanawake bwana, akili zao bwana.
Kubabake.
Unaweza ukapiga ukaua kabisa.
Hivi wewe una akili gani lakini?
Si mnataka ngoja, si mnataka kujua ukweli?
Upewe nini? Uonyeshwe nini?
Au ana ujauzito?
Wewe mimba umeniambia ni mimba ya nani?
Mlikuwa mnataka kujua ukweli. Ndio hapa sasa nakwambia kwamba mimba wewe wala huyu hakuna mwenye mimba yake.
Ndo nakuuliza.
Ni ya nani sasa?
Kwa hadi kipindi tunavyoongea yote mambo yote tuliyopanga yote kwa ulikuwa unanidanganya.
Sasa muda wote watu tunazunguka, si useme kitu ambacho kinaeleweka. Muda wote tunapoteza muda. But ni jambo la kwenda straight bwana. Ni moja mbili tatu, nimekuchoka, maisha yanaendelea. Kuliko hiki ambacho unakifanya. Ni nini sasa?
Adriano, au unaona uko sahihi?
Hapo umesikia Adrian? Usilingie huo uzuri wako. Usilingie huo uzuri wako ukaona kila mtu akumchanganya changanya maisha. Sawa? Sisi wengine tushavurugwa na maisha. Sawa?
Cool down brother.
Familia zinatutegemea sisi. Na wewe yani mtu ambaye tunakuthamini wewe usiwezi kuthamini. Huo ni upuuzi. Umenielewa?
Kwa sikia twende yani short ni clear au vipi? Kwa ujauzito ni wa kwangu au wa brother?
Hakuna mwenye mimba yake hapa, mimba ni ya mtu mwingine.
Kwa mimba ni ya mtu mwingine. Kweli?
Ya sawa, ni nyoka kabisa. Sio watu wa kuishi nao hata kidogo, yani sio watu wa kuamini kabisa.
Basi sikia. Ona, mimi nimekubali na nimebelieve au vipi? Simesema sio ya kwangu wala sio ya huyu. Basi poa, kampe ambaye huyu ambaye unaona ni ya kwake, sawa?
Ndio.
Si nataka nikupeleke kwenu Mbezi.
Ndio, nipeleke huko tu Mbezi.
Mimi ambaye si mwenye mimba tena unasema nikupeleke na kwako, kweli?
Kwani aliyeenda kunichukua nyumbani ni nani kama sio wewe?
Sema ni kwa sababu ya jeuri yako na kiburi, sawa? Twende nikupeleke.
Ndio nipeleke.
Sawa.
Brother, haina noma.
Sema nikwambie kitu basi, tusije tukakosana kuchukizana kisa wanawake.
Ah.
Sema fresh ndugu yangu.
Mwamba, hawa
Haina noma brother.
Poa mwanangu.
watu sio brother. Mimi nawaogopa kinyama. Brother, umeona sasa yale yale ndiko huko nayasema. Ah, sio mimi, sio brother, hamna mwenye chake pale. Sasa na huo mchele brother, mimi nakulipa, nenda kale mwenyewe.
Sawa.
Sina jinsi.
Pikipiki bro. Hujanilipa bro. Hujanilipa bado. Hela mchele, mbona unaondoka kwa hasira sasa? Ah? Sikiliza mimi nikwambie, wewe acha kufanya. Yaani nyie wanangu nikwambie kitu. Nyie wote yaani nyie mmekosa sio wanawake wa kudate nao.
Ah.
Alafu nikwambie kitu. Yule demu kamuelewa Muuni. Umeona Muuni anajua kwenda na demu.
Sasa ni bora sasa angesema jambo la kuniambia mimi kuliko napoteza muda. Unajua muda mwingine brother nashindwa kufanya vitu vyangu vya muhimu. Namthamini mtu ambaye hawezi kunithamini.
Sikia mwanangu, kitu kimoja mimi nikusaidie. Yaani hapo why nacheka bro? Nataka nikuoneshe kweli tatizo ni la kawaida. Usipanic mwanangu, acha mambo ya ajabu. Sema wewe kuna vitu umedanganya kule chini, umekuja kugundua hapa ndo vipi. Umedanganya swala la kuishi na mwanamke, mwanamke uishi naye bro, uongo kweli?
Brother, shida ni kwamba
Waga una naye pika pakua kabisa.
ipo hivyo. Sasa mimi sijui yule jamaa anafanya kazi gani.
Hey.
Unajua mimi nafika wakati mpaka anaweza akaja nyumbani siku mbili tatu anaishi anaondoka. Mimi sijui ni nyakati gani au labda ninapotoka mimi naenda kwenye mambo yake.
Haya.
Sielewi.
Haya, basi sisi tunanilio tuangalie namna gani hili limeisha bwana. Hili bro, wewe utaangalia namna gani ya kwenda kuzungumza na wewe unasema kwa wanakujua.
Hamna hapo basi. Nyumbani siwezi kwenda mimi sasa hivi.
Unaenda kuzungumza na familia.
Mimi siwezi kwenda nyumbani, naenda kuzungumza na familia ipi?
Maana bro ndo amemtoa mpeleka Mbezi kwa mama, mara wewe umemtoa kwa mama, wote mmemtoa kwa mama. Mimi mnanichanganya. Yaani kijuma nyinyi wote mmenichanganya, mimi nimekosa ushauri.
Brother, basi yaani kwa ujumla ni kwamba demu haeleweki yupo upande upi. Haya, isitoshe zaidi ninachofika kushangaa zaidi ni kwamba ujauzito sio wangu wala sio wa jamaa.
Hamna.
Nani mwenye wake?
Yule jamaa anaelewana na demu bro. Yaani yule muuni yule anamweza demu. Alafu huu ni ukweli, mademu weupe wanawapenda sana wauni. Zingatia hilo brother. Sina naelewa.
Ni bora sisi wengine tunaambiwa mapema tu tunajua jinsi gani ya kuelewa.
Mimi nakwambia ukweli, mademu weupe, wanawake weupe wanapenda sana wauni. Focus katika michongo yako. Mimi mwanzo nilikuwa najua ulivyokuwa unang'ang'ania tuje kumuona, nikajua wewe polisi au mwanajeshi au unataka kufanya madhara, kazi zako zenyewe TANESCO, sio ukapigwa mashoti huko kwa ajili ya depression.
Tena
Katuliza akili yako, ka refresh leo sikukuu, utajua wewe. Sawa.
bana, huo mchele wewe nenda na hela yako nitakutumia bwana.
Bana, kama kuna lolote tutawasiliana.
Haina noma.
Ila nyumbani siwezi kurudi. Naenda zangu hivyo ninapojua.
Haina noma mzazi. Oa, mimi sina caption mwanangu. Yaani sina neno la mwisho. Hilo lilotokea hapo ndo la mwisho. La mwanzo tumelianza kule, tumekuja kumalizia hapo. Nashukuru sana, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru wewe unanifuatilia siku zote. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini. Yaani mkono wako kulia hapo chini kuna neno jeupe ambalo limeandikwa subscribe. Gusa hilo neno, then utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata video yangu yoyote ile ambayo nitakuwa nimepost katika YouTube channel yangu. Si ndio?